Kwa jina naitwa Amani Mbogo, natokea taasisi inaitwa EWURA CCC. EWURA CCC, CCC tatu ni Consumer Consultative Council, lakini tukitafsiri kwa Kiswahili tunapata neno hili ni baraza la ushauri la watumiaji huduma za nishati pamoja na maji. Ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma za nishati pamoja na maji. Tunavyosema huduma za nishati pamoja na maji, tunamaanisha ni maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Na vile vile EWURA CCC huwa tunapokea malalamiko ya maji, malalamiko ya umeme, malalamiko ya petroli pamoja na malalamiko ya gesi. Kwa hiyo kama mtumiaji atakuwa na changamoto, ushauri, malalamiko kwenye hayo maeneo, EWURA CCC tupo tayari kupokea malalamiko na kumsaidia kuhakikisha mtumiaji anapata haki yake ya msingi. Lakini vile vile EWURA CCC tuna maeneo ambayo huwa tunayafundisha kwa watumiaji wetu. La kwanza tumesema EWURA CCC ni nini, tumeona tumetafsiri ni EWURA Consumer Consultative Council, lakini tukitafsiri kwa Kiswahili tunapata neno baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati pamoja na maji. Sasa pia tunatoa elimu kuhusiana na haki pamoja na wajibu kwa watumiaji. Watumiaji wengi wanatakiwa wajue haki zao pamoja na wajibu wao, ili pindi wanapopatwa na changamoto wajue kitu gani cha kufanya au wana wajibu gani wa kufanya ili waweze kutatuliwa changamoto au kuweza mwenyewe kujua ni hatua gani au namna gani ya kufanya ili mambo yote yaweze kukaa vizuri kwenye hizi huduma za nishati pamoja na maji. Kwenye bango letu hili utaona hizi ni haki za mtumiaji, haki ya kupata huduma ya msingi, unaona na haki ya kuhudumiwa kwa wakati kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo kwenye sekta husika, lakini ana haki ya usalama, kuhudumiwa kwa faragha na kuhifadhiwa siri zake, na ana haki ya kupewa taarifa. Kama huduma ya maji, huduma ya umeme itakuwepo hiyo siku katika eneo lake, anatakiwa ajulishwe mapema haraka iwezekanavyo. Lakini mtumiaji ana haki ya kuchagua huduma kwa kuzingatia bei na ubora na aweze kupata huduma inayostahili. Hii sasa iko kwenye mambo ya petroli pamoja na gesi. Ana haki ya kusikilizwa na mtoa huduma muda wote ule ambako anakuwa na malalamiko, ana haki ya kusikilizwa. Lakini ana haki ya kufidiwa pindi ambako unakuta labda amepewa huduma ambayo hajaridhika nayo, nyumba imeungua moto, lakini imedhibitika kwamba kitu kilichosababisha nyumba iungue moto ni kwa sababu ya mtoa huduma, mtumiaji ana haki ya kulipwa fidia. Lakini ana haki ya kuwa katika mazingira bora ambayo ni salama, sio nyaya ya umeme imeanguka hapo katika eneo, hiyo ni kitu cha hatari, au bomba linapasuka linatoa maji mwezi mzima, hiyo kitu pia ni hatari kwa mtumiaji. Lakini ana haki ya kupatiwa elimu. Hapo watu tunawashauri watumiaji wetu wajue kitu kinaitwa mkataba huduma kwa mteja, kwa sababu mkataba huduma kwa mteja upo wa maji, upo na umeme. Huu utamsaidia mtumiaji pindi anapopatwa na changamoto ajue ni hatua gani za kufuata ili aweze kupatiwa haki yake ya msingi. Kama tulivyoona hapa, kuna haki lakini kuna wajibu. Wajibu ni kutumia huduma vizuri, matumizi ya halali, usiibe, kulipa ankara kwa wakati. Ikifika mwisho wa mwezi, kama umeletewa bili yako ya maji, lipa bili ya maji, usisubiri mpaka ukatio uanze kuhangaika. Kuna kujielimisha, kutunza miundombinu na kufichua wezi. Kama unaona kuna mtu amejiunganishia huduma ya umeme au huduma ya maji ndivyo sivyo, basi ni vizuri utoe taarifa kwa wahusika ili wahusika waweze kudhibiti kitu cha namna hiyo. Kuna kutoa taarifa, kuna kudai fidia, hiyo ni wajibu wa mtumiaji. Lakini kulalamika huduma mbovu, kulalamikia huduma mbovu, hiyo ni wajibu wa mtumiaji. Kwa hiyo mtumiaji anatakiwa ajue haki zake, lakini ajue na wajibu wake kwenye huduma za nishati pamoja na maji. Lakini vile vile EWURA CCC huwa tunawafundisha watumiaji jinsi ya kutumia hizi huduma vizuri ili kuepukana na gharama au muda mwingine kuepukana na maafa. Kwa mfano, mtumiaji anaweza akawa analalamika anapata bili kubwa ya maji, lakini kumbe matumizi yake ya ndani na uhalisia. Unakuta labda mama anaosha vyombo masaa mawili, lakini bomba alifungi, anapanga vyombo anarudi, lakini bomba bado linatoa maji. Au mwingine anaoga kwa kutumia bomba tunaita shower, bomba la mvua, lakini mwisho wa siku ile bomba labda anaoga dakika 20. Maana yake wakati anaoga lile bomba linamwaga maji, yuko pembeni anajipaka sabuni. Kwa hiyo kuna maji ambayo yanakuwa yanamwagika, ambayo yanakuwa hayali, yani maji ambayo wewe hujayatumia unakuwa unayalipia. Kwa hiyo pia inaweza kukuletea changamoto za namna hiyo. Lakini kwenye umeme tunawashauri watumiaji, ukifika muda wa asubuhi, muda wa mchana, zima taa yako, usiache taa inawaka, kwa sababu taa ikiwa inawaka muda wa asubuhi au mchana ni matumizi ambayo tunasema ni ya upotevu wa umeme. Unaweza ukawa umejiunga na umenunua luku yako labda shilingi 5,000, unasema unataka nayo wiki, lakini wakati umewasha taa, maanake umeme unakuwa unatumika kwa kile kipindi. Petroli tunashauri watu Wakinunua petroli ila kwenye magari yao, kwenye vyombo vya usafiri, wachukue risiti kuonyesha umenunua petroli na nimenunua petroli katika kituo gani, kwa sababu unaweza ukapata lalamiko, lakini kama una ushahidi wa risiti, EWURA CCC hatutaweza kukusaidia ili kuweza kujua ulipatwa na changamoto katika kituo gani. Lakini vile vile tunashauri watumiaji, ukinunua petroli usiweke ndani ya nyumba yako au sehemu yoyote ile hatarishi, maana tuna watoto, tuna watu na wajukuu. Mtu anaweza akapita bahati mbaya na njiti ya kiberiti, asijue ile ni mafuta, mwisho wa siku nyumba ikaungua moto, kulipuka, kwa sababu petroli ilikuwa iko ndani na ukashindwa kulipwa haki yako ya msingi. Lakini kwenye gesi, mitungi ya gesi, tunashauri watumiaji wetu wahakikishe wakiwa wananunua mitungi ya gesi waipime kwa mzani za kisasa, kwa sababu unaweza ukanunua mtungi wa gesi lakini usijue uzito wake ukoje, labda kilo 15, kilo 6, kilo 30 na kuendelea. Sasa kwa sisi uchumi wetu jinsi ulivyo, umejibanabana, umeweka hela yako ukanunua mtungi wa gesi wa kilo 6 wa kilo 15, lakini kwa sababu kuupima na ukujua kama ujazo wake uko halali, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umetumia siku mbili tatu umeisha, ukaanza kumlaumu dada wa nyumbani au dada wa kazi, dada wa nyumbani, mtu yoyote yule ambaye anabaki nyumbani, ukiamini kwamba anatumia gesi vibaya, lakini kumbe sio kweli. Ishu au tatizo ni kwamba ule mtungi wa gesi hukuupima, kwa hiyo hukuwa na uhakika kama ule mtungi ulikuwa una uzito kamili ambao unautaka au la. Kwa hiyo kwenye gesi pia tunashauri watumiaji wetu wakinunua mtungi wa gesi waupime ili kujihakikishia ule uzito wanaoununua uko sawa bila shida yoyote. Lakini tukimalizia kwenye jinsi ya kuwasilisha malalamiko. Jinsi ya kuwasilisha malalamiko ni kamada karefu kidogo, lakini kwa ufupi watu tunashauri watumiaji waandike barua kwenda kwa mtoa huduma ili kuhakikisha kwamba jibu analopata liwe kwa maandishi, usiende kwa maneno. Na hata watu wa huduma wenyewe wanakuambia kama una malalamiko yoyote yanayohusiana na huduma za nishati pamoja na maji, andika barua iende kwa mtoa huduma na mtoa huduma atakujibu kwa maandishi ili kuhakikisha kwamba yale majibu yanayotokea pale ni sahihi na unaridhika nayo. Kama hujaridhika nayo, huwa kuna hatua za kufuata, lakini utajaza fomu ya malalamiko ambayo itaenda kwa EWURA mamlaka ambaye ni mdhibiti. Ile EWURA mamlaka ambaye ni mdhibiti, yeye atachukua hatua ya kuita kitu kinaitwa mediation. Tutaitisha mediation, EWURA CCC tutakuwepo kwa ajili ya mteja. Na ile mediation huwa ni kukaa chini, nani anaweza akachukua hata masaa 2 kuona ni sehemu gani kulikuwa kuna changamoto, labda hamkuelewana kwa sababu labda hamkuongea uso kwa uso. Lakini kwenye mediation kama itashindikanika, maanake kuna kitu kinaitwa case hearing, yani kesi kama kesi ambako hatua za kimahakama zinafuatwa ili kuhakikisha tu mtumiaji anapata haki yake ya msingi. Lakini kesi zote zinazohusiana na huduma za nishati pamoja na maji huwa haziendi mahakamani. Mtu anayeshughulika nazo anaitwa EWURA mamlaka. Sasa kwa kumalizia, ofisi zetu EWURA CCC tupo ghorofa ya 10 Kambarage Tower, PSSSF Kambarage Tower ghorofa ya 10. Kwa kama mtumiaji atakuwa na changamoto, malalamiko ya maji, umeme, petroli pamoja na gesi, atakuja hapa ofisini au atatupigia simu kupitia simu yetu ya ofisini ya namba 0758 829 409. Nitairudia tena 0758 829 409. Atatupata. Kama atakuwa na message atatumia message, kama atatupigia atatupigia, lakini tutahakikisha mtumiaji tunamfikia ili aweze kupata haki yake ya msingi. Asanteni.